Unajua kuna watu wameendelea pia kumpatia pongezi zaidi na zaidi Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuonekana kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye ni mkomavu katika siasa hizi na amekuwa akiendelea kuonyesha mfano namna gani watu wanapaswa kuendelea kujipigania, lakini pia kuendelea kuhamasika katika kuweza kukipigania chama na hata kuweza kupigania wanaharakati ambao wamekuwa wakifanyika. Ni mara kadhaa tu ambao wameonekana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa anazungumzia baadhi ya viongozi hapa Tanzania na hata pia wale ambao tayari wameshatangulia mbele za haki, huku akisema kwamba pengine yale ambao walikuwa wameyafanya si mema kwa kiasi kile, huku walio wengi wakitamani kujua kwamba Tundu Antipas Lissu ujasiri anaupatia kutokea wapi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hajui kuweza kuficha, bali amekuwa akiweka uwazi zaidi kupitia kwenye vyombo mbalimbali, huku akiendelea kuonyesha makali yake ya siasa ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akiendelea kufanya siasa zake maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Sasa basi, kupitia kwenye mitandao ya kijamii huko Twitter kumechafuka kweli kweli. Sasa kuna moja kati ya mwanasiasa ambaye amezungumza kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akifanya siasa hizo na kuweza kuona ni kwa namna gani anaendelea kumtetea Tundu Antipas Lissu. Yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X. Amesema, kaka Tundu Lissu ni mwanasiasa mwenye uthubutu wa kuhoji na kukosoa hadharani bila unafiki wowote. Mfano, niliona akimkosoa hayati JPM nyumbani kwao Chato pasipo kuuma maneno. Hakusema kwa hila, bali alitoa ya moyoni. Alifanya hivyo pia nyumbani kwa makamu wa rais. Huyu ni mtu ambaye kama ni nyeupe anasema nyeupe, au kama ni nyeusi atakwambia hii ni nyeusi. Ikitokea anapewa kipaza sauti kwenye mkutano wa kiongozi, mfano rais, hawezi kumsifia, atampa makavu live. Tofauti na baadhi ya viongozi wengine wa vyama vya upinzani. Historia ya Lissu inaonyesha ni namna gani amekuwa akijitolea kusaidia hili taifa, tena kabla hata hajawa mwanasiasa. Amefanya mengi na amemsaidia wengi zaidi, kuanzia kutoa wananchi walioonewa magerezani pasipo malipo bure kabisa, kutoa misaada mingine ya kisheria na hamari ambayo huwa hatangazi, lakini tunafahamu mtu asiye na makuu ambaye muda mwingi hupenda kujishusha. Hiki tunachomchangia sasa hakilingani kabisa na alichokifanya kutoka kwenye jamii zetu. Tunahitaji watu wa aina yake kupambana utawala wa aina hii ya wana CCM. Binafsi ninaamini Lissu atakuja kuwa mwanasiasa wa mwisho kabisa kukubali kununuliwa kwa kiasi chochote cha fedha au hata kupokea rushwa ili asaliti wananchi. Ni mwanasiasa asiye na makandokando ya kashfa na kadhalika. Aina hii ya wanasiasa ni nadra sana, na watu wa aina yake hutokea kwa nadra pia, na ni baada ya miaka mingi mno kuweza kupita. Tatizo lililopo sasa ni kwamba uwezo wake hautumiwi ipasavyo. Namzungumzia hii ni full potential. Lissu anatakiwa kuongezewa nguvu zaidi ya hali na mali ndani na nje ya chama chake ili ifanikiwe. Hakuna wa kumzuia na labda tutapata ukombozi mapema zaidi. Mtayaona mabadiliko tu. Ndio wapo viongozi wengi wenye uwezo, lakini Lissu ana uwezo wa tofauti na wa kipekee. Tusisubiri aishiwe nguvu au apotee kwenye uso wa hii dunia. Tumposti sapoti hii, huu ni wakati wake sahihi. Kama tunataka kuing'oa CCM kutoka madarakani, watu aina ya Lissu wanatakiwa kupewa kipaumbele. Lissu anapigana na vita hasa wana CCM kwa sababu anamuogopa sana kuliko mwanasiasa yote hapa nchini, au hawataki awe juu yao. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maneno ya watu ambao walikuwa wameendelea kuandika kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Walio wengi wakawa wanaendelea kutoa maoni yao, wakasema kwa hapa nchi yetu ilipofikia hakuna namna kuvuka bila kuwa na rais aina ya Mheshimiwa Tundu Lissu. 2025 Mheshimiwa Tundu Lissu apewe nchi. Unajua mengi, anajua vizuri vifungu vya sheria kuanzia enzi za wakoloni, ni mzalendo wa moyoni na si mdomoni. Mwingine akasema kwamba baada ya muujiza wa Nabii Yona kumezwa na nyangumi kwa siku 3 na kwenda kutemwa ufukweni mwa Ninawi, Tundu Lissu ni miujiza unaoishi na hakuna ubishi juu ya hilo. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa unyenyekevu na kuomba uniruhusu niweze kumpatia kura yangu Mheshimiwa Tundu Lissu. Mwingine anasema msomi, watu wengi wamekuwa wakiendelea kuzungumza kuhusiana na juu yake, pengine mwaka 2025 akawa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwingine akasema watu wengi nchi hii ni waoga sana, hawapo tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Wengine ni maneno matupu, ila kwenye vitendo hawaoni kabisa.
Mwingine anasema kutoka kwa wakili msomi, moja kati ya maandiko bora kuwahi kuandikwa tangu huu mwaka kuanza. Ni dhahiri mtu wa aina ya Lissu ni nadra sana kutokea kwenye karne ya sasa iliyojaa rushwa, usadiki, wivu na mabaya mengi mnayojiua. Tuungane kumsapoti huyu kiumbe. Mwingine wa mwisho akasema apewe na nani kama chama chake kimeshindwa kumpa nguvu wananchi au watu wathamini wakiamua sitaleta mgogoro ndani ya Chadema. Kwa ngazi anayofanya Lissu unaikumbusha Oscar Kambola kazi aliyoifanya TANU, akamambulia fedheha kwa waliokuwa wanatofautiana na uwenyekiti. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana walio wengi wamekuwa wakiendelea kumpigia uchapuo Tundu Antipas Lissu kuweza kuichukua uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe ndio kiongozi kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Ezekia Mtwero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.